Lakini tukiachana na story ya Timbulo, sasa turudi kwenye upande wa umbea. Yeah, tupo na Aristote leo kwenye Refresh. And of course recently kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz tumekuwa tukiona akiwa anampost mwanae, watoto wake, familia yake in short, ambayo ipo South Africa. Anazungumzia mama watoto wake Zari pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, and they look like a happy family. Sasa hivi inaonekana wako vizuri, wana maelewano mazuri. Of course we know back then walikuwa wanatofautiana kidogo, kuna mvutano ambao unaendelea, lakini it's a good thing by the way kuona sasa hivi kwamba familia iko vizuri, anaongea na watoto wake, ana muda na watoto wake. Unaona na post kwenye Instagram wakifanya quarantine challenge, mara kawanunulia zawadi, mara kampost Zari pamoja na mtoto wake wakicheza ngoma yake.
On the left, to the right. 1, 2, 3, 4, then 5.
It's a very good thing na kila mtu yuko impressed. Sasa swali linakuja kwa wale walikuwa wanazungumza kipindi kile baada ya Zari pamoja na Diamond kukorofishana na kuachana, wengi waliongea maneno mengi sana kwamba oh, sijui imepita, sasa hivi tuna wifi mwingine, sijui maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa Aristote, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnakuwaga mstari wa mbele sana kuwazungumzia exes wa Diamond Platnumz baada tu ya kuachana. We saw you also did the same thing to Tanasha. Baada ya kuona hizi clip ambazo zinasambaa za Zari pamoja na Tiffah na Nillan wakiwa in good terms na baba yao Diamond Platnumz, what do you have to say? Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana hivyo? Sura yako unaiweka wapi Aristote?
Aristote, Aristote. Kwa mimi mwenyewe binafsi alijani surprise sana kwa sababu nilikuwa najua ipo siku hicho kitu kitatokea. Sijui unanielewa. Nilikuwa najua kabisa ipo siku, ingawa hiyo siku ilikuwa ifahamiki ni lini. Na wote waliokuwa na date na Diamond walikuwa wanajua kama ipo siku hicho kitu kitafanya nini? Kitatokea. Mimi nimefurahi, kwa mimi binafsi nimefurahi kwa sababu Zari huwa mimi namrespect, ni mtu mwenye ametoaga mwanga kwa kumpenda Diamond. Enzi zile watu wanamuona Diamond hafai, yeye akajitoa mwanga, lakini sasa alivyojitoa mwanga kila mtu sasa hivi anajua kama hapa ndo penyewe. Akiweka bila kondom mimba, watu wanategesha tu. Kwa hiyo mimi nimefurahi na mimi hivyo. Vijembe kama vijembe, watu huwa wananitafsiri vibaya. Mimi ni team Diamond. Mimi napenda mziki wa Diamond. Diamond anasupport kazi zangu. Sijui unanielewa. Hao wote sijui wakina Zari, sijui Tanasha, sijui wakina Wema, sijui wakina Hamisa, hao wote nimewafahamu kupitia nani? Diamond. Endapo pale Diamond akimpiga mtu chini, sina budi ya kujifanya mimi nampenda sana kwa sababu nimemfahamu kupitia Diamond. Lazima niungane naye. Na timu nzima bro ni ya Diamond. Yaani ukitoka WCB ujue wewe unatoka ki fan wa WCB wanabaki WCB. Kwa hiyo ile kumponda Zari walikuwa hawako na Zari, lakini sasa hivi mahusiano yamerudi vizuri. Ndio maana nampostia picha za watoto wanacheza hivyo, anamsupport baba watoto wake. Lazima timu kama timu watu wanamsupport Diamond, lazima warudi kwa Zari. Hicho tu. Atakayenitafsiri vibaya itakuwa ni yeye mwenyewe binafsi. Yes.
Watu wanasema umefedheheka.
Wala sijafezeka kwa sababu Zari naye ni mteja wangu. Nimemtengeneza nywele sana na akija nitamtengeneza nywele.
Hawezi kuja babangu kwa vile vijembe.
Sasa ni yeye asipokuja mimi si okay, lakini ninapoitwa na my bro njoo umtengeneze nywele, sasa kama mume wake ndo amempa go ahead, kama ndio utengeneze nywele kwa sasa atakataa? Hawezi kukataa. Mimi nimfahamu Diamond, nimemfahamu Zari kupitia Diamond. Endapo pale Diamond ananikubali mimi kama Aristote, mzee wa vikao, kama mzee wa vikao natakiwa akorofishe. Au wengine wote wakiniweka X, mimi kwangu naendelea kuenjoy. Hofu yangu labda pale endapo pale Diamond akisema kama hapa umefeli, hapa sio hivyo, lakini hivyo Diamond yeye amenyooka. Kwa hiyo mimi nafuata mkumbo Diamond anavyofanya. Naenda na upepo, Diamond anataka nini? Sijui unanielewa bro, naomba unielewe hapo.
Utamkaribisha saluni kwako?
Vizuri sana. Kwanza sio kumkaribisha, nitakiwa nimfuate kwa sababu ni VIP. Lazima nimfuate nyumbani kwake, nimtengenezee nyumbani.
Komba radhi hapa kama umepiga kona hivi. Hutaki komba radhi.
Hamna, sasa naomba radhi, kwani nimekosea nini sasa mimi?
Umemkosea Zari wewe.
Kwani Zari kashamuomba Diamond msamaha?
Wewe unajuaje?
Hajamuomba msamaha, ameomba hadharani. Kama akamwomba msamaha.
Walimwengu wanakutaka.
Walimwengu mimi naona kawaida tu bro. Walimwengu wananisaidia nini mimi? Watu wenye bando la shilingi 500, mtu amekaa huko anaye type hajaweka hata picha yake kwenye akaunti yake, manake ndo zile akaunti za kuchamba watu. Kwangu mimi nakaga na wacheka na enjoy.
Dunia ina mambo jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache.